Uzinduzi wa matokeo hayo umefanyika wakati wa kikao cha siku 2 hapa mkoani Kigoma na unatoka na utafiti kuhusu usawa wa kijinsia katika mnyororo wa thamani wa mazao ya uvuvi Ziwa Tanganyika, ukishirikisha wadau mbalimbali wakiwemo wavuvi, wachakataji, wasafirishaji, jeshi la polisi kitengo cha dawati la jinsia, viongozi wa serikali na wadau wa maendeleo. Afisa mtaalamu mnyororo wa thamani wa uvuvi na ufugaji viumbe maji kutoka FAO nchini Tanzania anayesimamia mikoa ya Katavi, Rukwa, Kigoma nchini Tanzania, Hashim Mumin amenieleza kwa muhutasari matokeo ya utafiti huo kutokana na mradi huo wa miaka 5 unaotekelezwa katika nchi 12 za Afrika ikiwemo Tanzania.
Inaonekana uvuvi ni swala la kiume zaidi kuliko wanawake, lakini kwa utafiti wa mwanzo tuliofanya tuliona kwamba asilimia 78 ya wachakataji ni kina mama, lakini asilimia takriban 100 ni ya wavuvi, asilimia 99 ya wavuvi ni kina baba. Lakini achilia hayo, kuna mambo tofauti tofauti ambayo yanawakwaza kina mama na kina baba katika kujikwamua kiuchumi.
Amesema utafiti huo utasaidia kubaini changamoto zinazokabili masuala ya jinsia na fursa zake katika Ziwa Tanganyika ili kutoa mwamko kwa wanawake na watu wenye ulemavu kujihusisha na uvuvi kuinua kipato chao.
Shirika la Chakula na Kilimo la Umoja Mataifa linafanya utafiti huu ni kwa Ziwa Tanganyika tu, lakini kuna mambo tofauti tofauti ambayo tumetangulia kuyafanya ikiwemo uzinduzi wa umoja wa kina mama ambao wanafanya kazi katika sekta hii ya uvuvi Tanzania, lakini pia mwamvuli wa Tanganyika, wa Ziwa Tanganyika, na mwamvuli wa Bahari ya Hindi, mwamvuli wa Ziwa Victoria kote. Lakini pia kama shirika la chakula limeanzisha dawati la jinsia la Wizara ya Mifugo na Uvuvi ambalo linafanya kazi, na sisi kama mradi wa Fish for ACP tunafanya kazi kwa karibu sana na hilo dawati na kuhakikisha kwamba sera, mikakati na sheria za serikali zinatekelezwa.